Niba ni mjumbe mkutano mkuu wa taifa wa jumuiya ya wazazi, na waahidi mambo mawili. Tunakwenda kumchagua mwenyekiti bora na sio bora mwenyekiti. Tutawaletea mwenyekiti ambaye atawasaidia wanafunzi wa Mbalizi Sekondari na ambaye atasaidia na jumuiya zote, pamoja na kuhakikisha kwamba shule zote sekondari za wazazi anaziboresha na zinakuwa bora zaidi. La kwanza. La pili, wazazi naombeni sana, lipeni ada, lipeni ada kwa wakati, ili shule hizi za wazazi, shule hii ya Mbalizi iweze kujiendesha yenyewe. Ni jambo jema zaidi. Anakubali pesa, anakubali mazao. Kaeni mkao wa kula, tunaletea mwenyekiti bora na sio mwenyekiti bora mwenyekiti katika mkutano wa Umoja wa Taifa. Asante sana, nashukuru. Ni kweli nilikuwa awamu ya 4, nilikuwa mkuu wa wilaya, mara awamu ya 5 nikawa Temeke, na sasa nimeona nitulie kwenye nafasi ya mkutano mkuu wa taifa wa wazazi.
Aya, asante.
Asanteni sana.
Asante. Karibu sana. Shule ya Sekondari Mbalizi ilianza mwaka 1988 mwezi Machi tarehe 15 ikiwa na jumla ya wanafunzi 65 wavulana na wasichana. Madarasa ya awali yalikuwa katika kanisa la Assemblies of God TAG lililopo jirani na shule hii kabla ya madarasa yaliyopo kuanza kujengwa. Kwa namna ya pekee tunatumia fursa hii adhimu kushukuru uongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Shilo kwa kuruhusu kuanza shule hii katika majengo ya kanisa lao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 1989 vyumba vya madarasa 8 vya mwanzo vilijengwa na wazazi wa tarafa ya Usongwe, ikiwa ni kata za Utengule Usongwe, Iwindi na Mshewe. Mwaka 1989 na 1990 shule ilipata msukumo wa pekee baada ya kanisa la Uinjilisti kukubali kuwa meneja na mdhamini wa shule hii chini ya uongozi wa mwenyekiti wa kanisa hilo wakati huo, Mchungaji Marcus Lena. Mheshimiwa mgeni rasmi, majengo ambayo yalikuwa madarasa ya awali yaliweza kuezekwa na mengine kujengwa kwa ufadhili wa kanisa la Uinjilisti Tanzania. Kwa namna ya pekee tunatoa shukrani za dhati kwa kanisa la Uinjilisti kwa kufadhili shule hii kiasi cha kuifanya ifike mahali pa kujiendesha yenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka 8 ya mwanzo, yaani 1988 mpaka 1996, shule iliendeshwa kwa wanafunzi wote wakiwa kutu, maana ya day school, day secondary school. Baada ya mwaka 1996 ilianzisha hostels ambazo zinatumika mpaka sasa. Hivyo shule hii ina wanafunzi wasichana na wavulana wanaokaa bweni na wakutwa, kwa maana ya Co-Education School. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii ipo kwa mujibu wa sheria ya Bunge namba 25 ya mwaka 1978, ilisajiliwa na Wizara ya Elimu tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 1991 chini ya umiliki wa Jumuiya ya Wazazi wa CCM na meneja ni kanisa la Uinjilisti. Shule iliendeshwa kama shule ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 kwa miaka 11. Mwaka 1999 shule ilianzisha kidato cha 5 ikiwa na taasisi za sanaa tu, yaani HKL, HGL, HK, HD na EM. Mwaka 2019 mwezi Julai tulifanikiwa kuanzisha taasisi za sayansi yaani ya PCM, PCB na CBG ili kuunga mkono juhudi za serikali za kujenga uchumi wa viwanda hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tunapofanya mahafali hii ya 32 ya kidato cha 4, shule ina jumla ya wanafunzi 679 ikiwa wavulana 381 na wasichana ni 298. Kati ya hao wanafunzi 287 wanakaa bweni na wanafunzi 322 ni wanafunzi wa kutwa. Shule ina wafanyakazi 49.
Ikiwa walimu 35 na wafanyakazi wasiokuwa walimu 14. Ina vyumba vya madarasa 26, maabara mbili na majengo mengine muhimu ya kutolea elimu ya sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ni miongoni mwa shule zinazofundisha TEHAMA, yaani ujuzi wa kompyuta, ili kuboresha kujifunza na ufundishaji katika shule yetu. Tuna maabara nzuri na walimu mahiri katika masomo yote. Shule yetu imeunganishwa na mtandao wa internet unaosaidia walimu na wanafunzi katika swala zima la ufundishaji na kujifunza.